Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia watu watatu akiwemo baba mzazi Kulwa Juakali mwenye umri wa miaka 40 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Lufubu wilaya ya Uvinza kwa tuhuma za kumpiga mtoto wake fimbo ambaye ni Mbaru Juakali mwenye umri wa miaka 17 hadi kumsababishia kifo chake. Kwa chanzo cha tukio inadaiwa kwamba alimpiga ili kumlazimisha mtoto huyo aweze kuolewa chini ya umri kwa mahari ya ng'ombe 13 bila ridhaa. Anaripoti Ali Dreams TZA Kigoma, naitwa Mikandaba.
Ni tukio la mauaji ambayo yalitokea tarehe 10 mwezi wa 11 2021 majira ya saa 2:30 asubuhi huko katika kijiji cha Rufubu, kata ya Kalya, tarafa ya Buhingu, wilaya ya Uvinza na mkoa wa Kigoma. Binti aitwaye Mbaru Juakali mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mkazi wa Rufubu. Binti huyu aliuawa baada ya kujeruhiwa kwa fimbo. Chanzo cha tukio hili ni kwamba binti alipigwa sehemu mbalimbali za mwili wake akiwa analazimishwa kuolewa, ambapo binti huyu alikuwa hajaridhia. Kuhusiana na tukio hili, jeshi la polisi tunawashikilia watu watatu ambao wa kwanza ni Kulwa Juakali mwenye umri wa miaka 40, mkulima na mkazi wa Rufubu, ambaye ni baba mzazi wa binti huyu. Lakini pia tunamshikilia baba mkubwa wa binti huyu ambaye anaitwa Shija Juakali mwenye umri wa miaka 44, mkulima mkazi wa Rufubu. Lakini tatu, pia tunamshikilia baba mdogo wa marehemu aitwaye Majiba Juakali mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Rufubu. Hawa walitekeleza mauaji haya wakiwa wanamshinikiza binti huyu aende kuolewa, ambapo kulikuwa na ahadi ya kulipwa mahali ya ng'ombe wapatao 13. Kwa bahati mbaya sana tukio hili limetokea tukiwa tunaelekea kwenye siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo mtaweza kuona tu kwamba ni jinsi gani jamii bado iko kwenye ujima, lakini jeshi la polisi tunaendelea kutoa elimu ili kuondokana na vitendo hivi vya kikatili dhidi ya watoto. Kimsingi waliokuwa wanashinikiza binti aolewe ni wazazi, kwa maana ni baba mzazi wa binti, kaka wa nani, baba mkubwa wa binti na baba mdogo wa binti. Hao ndio walikuwa na uroho wa kupokea hiyo mahari ya ng'ombe 13. Binti huyu kwa taarifa zilizopo ni kwamba alikuwa akichumbiwa na wanaume wawili au watatu. Kwa hiyo yule ambaye game lilikuwa kubwa, ambaye alikuwa na ng'ombe 13, huyo ndio alikuwa analazimisha wakati labda binti hakuridhia. Kwa hiyo ndio maana ilipelekea kipigo mpaka kuleta maafa kama ilivyotokea.